Utaikanda. Haleluya. Yeah. Umeyabadili. Sikia. Moyo nina furaha, huzuni imetoweka kwa sababu walipanga mabaya, ila umeyabadili. Moyoni mwangu nina furaha, huzuni yangu imetoweka. Adui zangu walipanga mabaya, ila Bwana umeyabadili. Umewachanganya, umenishangaza, umewachanganya, umenishangaza. Walipanga mabaya, umeyabadili. Umewachanganya, umenishangaza, umewachanganya, umenishangaza. Walipanga mabaya, umeyabadili. Na nia ya adui yule shujaa ni kutuona tumeshindwa. Nia ya adui yule shetani ni kutuona mie na wewe tunafariki. Ndio maana alitarajia kutuangamiza, ila Bwana umeyabadili. Alitarajia ukufe leo usiku, lakini Bwana umeyabadili. Alitarajia wakuue mwa ile mavita za usiku, lakini Bwana ameyabadili. Amewachanganya, amenishangaza, adui wamechanganyikiwa, na mie ninabaki na shangaa, maana walipanga mabaya, umeyabadili. Bwana Yesu asifiwe. Nishamaliza message yangu, lakini acha nimalize na hii maneno mbili, niseme hivi. Unajua sasa unakuwa huko gisi huko vile mzuri, adui yako anakuwa iko anachanganyikiwa sana. Unayo vinamchanganyishaka kuona alishafaa yake yote juu haribike meo kuharibika. Sasa jiuliza, na ile sumu mbona aliikula jana mei iko natembea leo? Mbona jana nilipita usiku kumanjanja nikatia mavitu kumulango, mbona vitaanguka leo wapi? Sasa anakiaka sema Mungu wako ni Mungu, wewe naona shangala. Ndio maana sasa niko naimba tunasema umewachanganya kisha mimi ukanishangaza. Jumboe balifanya vya mubaya, mimi sikuwa hata najua kama vifanya. Mimi nikaishi tu kawaida. Lakini kumbe mie mkawaida yangu Mungu kio ananishindia mavita. Acha niambie mtu mama yuko hapa ni jeune samie. Sio yuko napitia mwa jeunesse. Mimi na yaki suko jeune iko sana vya niko napitia na unaweza kukavipitia. Lakini kama ukingali nasimama vile, ni juu Mungu iko anachanganya watu yako. Ule mwaliwaso utakufa usiku, asha shindwa elewa uko naishi juu ya